Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, maeneo yangu ya kujidai ni vijiweni, na vijiweni nakutana na watu wengi sana. Wengine tushaunda urafiki na wengine tushaunda undugu kama sio ujamaa. Langu jina ni Ibra Mkemia. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram atamala Mkemia_TZA, na maeneo yangu ni haya vijiweni, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, tutatambua kama Adventure247 TV. Lakini usiache kusubscribe kwa sababu utakuwa kijanja zaidi upita katika kurasa zetu za YouTube kule tutatambua kama Adventure247 Media. Leo niko maeneo ya Komamboka hapa na lengo langu kubwa ni kuzungumza pamoja na wadau. Habari yako?
Nzuri, habari za leo?
Kwema, lakini nibariki majina yako.
Namshukuru Mungu. Naitwa Adam A. Mkwatai.
Adam A.
Mkwatai.
Mada zangu umesikia vizuri, ni kuhusiana na waamuzi wetu ambao wanaonekana kutupiwa lawama nyingi sana. Kitu gani ambacho kinasababisha waamuzi hao watupiwe lawama na lawama zinaenda kwa sababu gani?
Kwanza niseme nashukuru sana kwa kuwa umezungumzia jambo ambalo halina muda mrefu linajitokeza mara kwa mara. Mimi sina tatizo sana na waamuzi. Waamuzi mpaka wanapewa nafasi ya kuchezesha, ninaamini wana certificate zao, wamekuwa qualified, wamefanikiwa. Lakini kitu ambacho nakiona kinatokea sana sana ni na ndio chanzo kikubwa cha kuua vilabu vya Tanzania kutosonga mbele, kwa sababu wao wana usimba na uyanga zaidi kwenye maamuzi kuliko utaifa. Serikali inafanya mipango mingi soka ikue, wao ndio chanzo cha kuua soka, waamuzi. Kwa hiyo wakiondoa usimba na uyanga wakafanya kazi waliosomea, nafikiri soka itaenda mbali zaidi.
Na kwa nini sasa lawama zinakuwa nyingi kwao? Kwa sababu umezungumzia tu chanzo cha wao kutokuwa na maamuzi bora kusababisha taifa lidumae kisoka. Wanakosea sehemu gani?
Nadhani kuna mazingira ya njia zao pia. Kuna timu, baadhi ya timu zinaweza kuwa na nguvu ya kushawishi. Kuna nguvu za kushawishi na ukishakuwa na njaa unakuwa mtumwa. Kwa hiyo nadhani kuna njaa, rushwa ndani yake ipo. Kama watu watajikita zaidi kwenye kufanya kuchunguza vizuri, utakuta kuna kitu ndani yake. Kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili timamu yuko pale, watu 22 wako pale uwanjani, au umati watu wako pale, unafanya vitu makusudi. Haiwezekani. Kwa hiyo hii adhabu nafikiri ibadilishwe. Hii adhabu anayopewa hii ya kufungiwa, mtu anachukua 200 anakula na itakuwa isaidii, itawatengenezea mazingira. Kwa hiyo wachunguze zaidi. Wana matatizo ndani ya maisha yao nadhani, ya rushwa rushwa. Kuna rushwa ndani yake nafikiri.
Kuna wadau wengine wanasema kwamba baadhi ya timu zinapendelewa, baadhi ya timu sijui na vitu kama hivyo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga na naipenda Yanga sana.
Vipi, ushawahi kupata favor yoyote kutoka kwa waamuzi?
Favor kwa maana ya hizo
Yaani kupendelewa, hiyo kusema kupendelewa, au mfano labda refari anakuwa upande wako.
yani nimekuelewa, lakini sisemi Yanga na Simba tu. Waamuzi wakiondoa maamuzi yao ya hovyo kwa makusudi wanayofanya, hatutazungumzia Usimba na Yanga. Ndio wanasema wajikita sana kwenye dhamira ya dhati ya ukuaji wa soka ya Tanzania. Tukizungumzia Simba na Yanga tutakuwa tunaangalia, maana hii timu kubwa ziko mbili, lazima utakuwa na mapenzi ya Yanga, utakuwa na mapenzi ya Simba. Ukiwa wewe Simba, Yanga wanacheza, lazima utakuwa upande fulani, lakini ukiondoa unaiangalia Tanzania, tutakuwa zaidi kuliko kuangalia Usimba na Yanga.
Bwana, huyu ni mdau wa kwanza ambaye amezungumza kwa uzuri kabisa au kwa uchache, lakini maneno yake yamekuwa na nguvu kubwa sana au yameshiba sana kuhusiana na hawa waamuzi ambao tunawazungumzia. Kumekuwa na sekeseke au kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa mashabiki kwenda kwa waamuzi kwamba wanakuwa chini ya kiwango au baadhi ya timu huwa zinapendelewa na hao waamuzi. Niko na wadau wengine vile vile na hao wataweza kutupa maoni yao, ni kitu gani ambacho wao wanaona kwamba waamuzi wako sahihi au waamuzi wanateleza sehemu. Habari yako?
Bana salama mkuu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Labda nikutambua kwa majina yako.
Mimi naitwa Resa Mohamed, ni mkazi wa Kinondoni na ni mshabiki pia.
Shabiki wa Yanga Afrika.
Mimi ni Yanga. Yanga Afrika.
Ndugu yako hapa aliotoka kuzungumza naye pia ni Yanga Afrika. Mechi ya Namungo kumekuwa na malalamiko mengi sana. Upande wa pili kwa maana ya watani wenu wamezungumza kwamba mlipewa penati ambayo haikustahili, lakini tumeona naye vile vile mnyama Simba Sports amefungwa goli na Geita Gold, naye goli limekataliwa, ingawaje vile vile na ni maamuzi ya mwamuzi. Wewe waamuzi unaweka katika kundi gani au kwa neno lako lipi ambalo linaweza likawaelezea waamuzi wa Tanzania?
Kwanza kwa namna moja ambayo mimi naweza nikaona ni sahihi. Kupewa penati ni macho yetu, lakini mimi kwa hiyo penati tu kwanza kupewa mimi kushinda namba moja ni furaha kwangu. Kwa kama mwamuzi amenipa mimi penati na upande mwingine akasema kama mimi nimependelewa kupewa penati, mimi kwanza nitafurahia, lakini kwa niaba kwa baadaye kwamba kutazama kwamba ni tumepewa au kutokupewa, ina maana ni mwamuzi yeye ndo ana uhakika na hilo swala, si ndivyo? Na Mimi nina imani kwamba viongozi wanavyokuwa na maamuzi ya kufanya kwamba imefikia mpaka penati, ina maana yeye ashajidhihirisha kwamba bana ile ni penati na inafaa kuwa penati.
Kwa hiyo unaona marefali wako sahihi kabisa.
Sio kwamba 100% kwa sahihi, inawezekana pia hata kama kuna hongo pia waga wanapewa, aidha labda kama wanapewa chochote kitu. Unajua mimi nadhani hakuna kinachoshindikana kwamba waamuzi anaweza akafanya hivyo kwa sababu amepewa kitu, au akafanya maamuzi ya kumkosoa mtu kwa sababu ameshapangwa na mtu, kwa sababu sisi tunapo pale hatujui ya ndani. Kwa hiyo kama wamepangwa sisi hatuna taarifa.
Huyo ni mda wa pili, naye vile vile amezungumza, ametoa yake ya maoni kuhusiana na waamuzi. Waamuzi limekuwa swala kubwa sana au ni mada ambayo inazungumziwa sana baada ya hizi mechi 6 7 kuweza kupita katika ligi kuu soka Tanzania bara. Habari yako?
Salama sana.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Nikutambua kwa majina yako japo najua ni shabiki wa Simba Sports.
Okay, nashukuru. Mimi naitwa Oswald.
Umeshuhudia mchezo wa Geita dhidi ya Simba ambao mmepata ushindi wa pointi 3, lakini vile vile ndani yake kukiwa na maamuzi ya refa ambayo upande wa pili au mashabiki wengine au wapenzi wa soka wameona kabisa moja kwa moja mmetiwa katika mgongo na mwamuzi. Waamuzi unawazungumziaje?
Mimi upande wa waamuzi naona kuna wana mapungufu ambayo aliyokuwa nayo, sababu kweli kuna malalamiko ambayo yanatokea mara kwa mara kwa upande wa Simba na Yanga. Hao waamuzi wanakuwa na mahaba kati ya hizi timu mbili, kwa hiyo wanavyochezesha hawachezeshi fair. Wangekuwa wanachezesha fair, kwa kweli nadhani kwamba mpira wetu ungeweza kusonga mbele, lakini watoe hali ya kuchezesha kuwa na mahaba wa timu hizi mbili ili tuweze kusonga mbele katika soka letu.
Tunafanya kitu gani au tunatengeneza mada ipi au ajenda ipi ili mradi kuweza kusaidia soka letu la Tanzania na hawa waamuzi ambao wanasemekana kwamba wana mahaba na hizi timu?
Ya swala ni kwamba TFF waweze kutoa waamuzi waliokuwa sahihi, ambaye yeye hawezi akajua kwamba hii ni timu ndogo wala hii timu kubwa, wachezeshe fair ili tuweze kuchezesha hata mechi za kimataifa kwenye mataifa mengine, kwa sababu ukiangalia hapa sasa hivi hatuna waamuzi wote wanachezesha mechi za kimataifa kwenye mataifa mengine kwa sababu ya upungufu uliokuwepo hapa ambao wote mnaona kwamba wanafanya nini.
Habari yako Faza?
Habari salama tu, habari za kazi bwana.
Salama. Umeonekana maiki umeitamani kwa muda mrefu sana. Neno kama lishafika hapa hivi nataka ulitoa tu.
Nina kiu nao sana hii maiki.
Waamuzi wewe kama wewe unawazungumziaje?
Kwanza kwa majina naitwa Abdul Kilambo, ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Kinondoni.
Mwenyekiti wa Yanga tawi la Kinondoni. Bwana, tumepata bahati vile vile kukutana na mwenyekiti wa Yanga tawi la Kinondoni. Unawazungumziaje waamuzi?
Mimi naona ili mpira wa Tanzania ili ukue, kuhusu waamuzi itengenezwe sheria kali sana. Kama mwamuzi yaani lazima ifike wakati tukiamua mpira ukue, tuseme ukweli. Hata mechi yangu mimi na Yanga pia refari ameboronga.
Na Namungo kizungumza.
Na Mungo ameboronga. Huyu refa jana ameboronga. Yaani itengenezwe sheria kali, hata waamuzi kwa uwezekano wafungwe hata miaka 30 ili iwe fundisho, mpira ukue.
Yaani mwamuzi akiharibu uwanjani akafungwa miaka.
Afungwe miaka 30 ili mtu ajue kweli nikifanya ujinga kama huu, maana wanafanya makusudi. Na ndio maana zetu wa Kenya wamefika mbali baada ya Yanga na Simba kuzitoa. Maana ili soka liendelee. Tukisema Yanga na Simba ziendelee, kututoa dumaa kwa sababu marefa yote Yanga na Simba. Hata mimi mwenyewe leo ukiona mechi Yanga na Simba lazima nitapendelea Yanga. Kwa hiyo bila huwezi kukua ndugu yangu hapa.
Tunafanya kitu gani sasa?
Tutetee sheria tu. Hawa marefa, kwa sababu naamini marefa wanafanya makusudi.
Sheria zipo zinawafungia hawa waamuzi.
Kufungiwa bado sio adhabu ndogo sana kwa sababu wanafanya makusudi. Kwa sababu mfano kama mechi ya jana, refari akafungiwa anapata posho. Simba wanaweza kukusanyika wakachanga mchango akampe fungu lake. Kwa maisha yanaendelea.
Unaona wakagani kama Simba watachanga.
Sisi tu wa mjini tunajua mipango ipo.
Kwani nyinyi tawi lenu huwa mnachanga?
Tunachanga kule kule kuangalia mpira. Kwa hiyo ubingwa wa mara 4 mfululizo mchezo ule. Mipango.
Kwa hiyo mipango inasababisha marefali kuwa wabovu.
Sana kaka, sana. Unajua hata kutaka kumluma mwanamke fedha. Fedha inaharibu sana mipira.
Kwa hiyo sasa marefali ina maana hawana makosa. Wenye makosa ni nyinyi wenye timu zenu kubwa ambazo mnataka ushindi kwa ulazima.
Baadhi ya klabu wengine, baadhi wa viongozi wa klabu wengine wanajua sasa timu zao hazina uwezo. Hili washinde lazima waungane na marefa. Mfano kwa tunachukua marefa kwa kodi. Ujinga huo upo.
Kwani marefa kodi wanashindwa kupewa hizo pesa?
Wewe kodi sio Tanzania, mtu kodi refa mfano kama chukulia kama mechi za zetu za Ulaya kuna refa mmoja kwa chukuliwa kama mechi ya Waarabu nini hawa Misri kuna mechi moja refa refa kule siku ya mchezo kumjua humjui.
Al Ahly na Kwa hiyo unaona hili likifanyika hapa Tanzania litanili.
Maana itakuza mpira kwa kasi kikubwa sana.
Lakini si vile vile tunataka kupiga hatua kwa marefali wetu kwa maana
Hatuna marefa bwana, marefa. Yaani tusitetee ujinga, marefa hatuna.
Tuna marefa.
Marefa hatuna, tunao marefa tu. Baya marefa hamna.
Kwa hiyo ina maana kama hatuna marefa, ina maana hata ligi vile vile hatuna.
Ndio maana ligi hamna. Ndio maana hata wewe angalia ligi ya Tanzania sasa hivi wachezaji wengi kutoka nchi za nje wanakuja huku. Wewe kuchukua hela, unajua marefa wana watu wanawabeba. Lakini
Wewe hata kwa Aucho umekuja kuchukua pesa.
yani hata ucho kama timu inakuwa nzuri, lakini upande mwingine mfano mimi naamini mchezaji akiwa mzuri, hata matokeo ya mpira yanamuuma na yeye, hata kaonyesha kiwango cha mpira bana.
Bwana, huyu ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Kinondoni. Niko na mdau mwingine. Mada imeonekana kama imekonga nyoyo za watu hivi au imegusa kabisa hisia za mashabiki wa hizi timu hapa Tanzania. Bwana, habari yako?
Salama.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Nikutambua kwa majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Haji Saidi Abbas, na ni mkazi wa Kinondoni, na mimi ni mwanachama Yanga na mwenyekiti wangu ni huyu hapo Chairman Abdul Kilambo.
Kwa hiyo leo umekutana na chairman wako hapa.
Ndiyo kabisa.
Unaweza kuzungumza mambo mengine hapa ya ndani alafu chairman wako anakusikiliza.
Hapana, mimi nitapingana naye kidogo mwenyekiti wangu, nadhani inawezekana kwa sababu yeye mpaka amekuwa mwenyekiti na maana amekuwa ni kiongozi mzuri na siku zote mara zote anakuwa ni msemaji mzuri. Nadhani leo kidogo ameteleza. Tutawalaumu kwanza marefa, lakini marefa wana uongozi wao. Ikiwa uongozi pia bado umelegalega, hauwezi kumlaumu aliokuwa chini. Hata mtoto anapoharibikiwa atalalamikiwa kwanza ni mzazi. Ukitizama mechi ya Yanga na Namungo, mimi natoka kazini nafika hapa, nimetizama mechi yote, nafika tu mabwana wananipokea. Hao wamebeba kama mimi nikwambie ni marefa wanaharibu mpira Tanzania. Marefa wanaharibu mpira Tanzania. Niliwaambia hivyo, sikutaka kuongea maneno mengi. Lakini ukitizama sana rafu haikuwa ya Faisal kujiangusha namna ile. Lakini ndio vile mchezaji ametumia nafasi yake kwenye eneo lake kajiangusha, japo kaguswa kidogo. Sasa ukitizama hii ya jana, hata alipoguswa wapi, maki kila wakifanya namna yote ya kuzumu hakuna alipoguswa yule bwana. Namna ya urukaji wa Shomari Kapombe vile alivyoruka kufika chini lazima aanguke namna ile. Yule bwana imekuwa ndai sana kwa sababu yake karuka vizuri, ameruka kimchezo na amescore. Lakini hii inaumiza kwa sababu kwa timu kama Namungo jana iliwazidi Simba na kwa maana Geita jana imewazidi Simba sekta zote kasoro sehemu moja tu.
Kwa maana Geita.
Geita walikuwa na shida ya mfungaji, lakini Geita angekuwa na mfungaji mzuri basi ilikuwa jana mnyama amekufa nyingi tu.
Bwana Oswald anasema kwamba tukio ameliona vizuri, labda TV ambayo umeangalia wewe na Bwana Oswald ni TV mbili tofauti. Yeye anasema kwamba kabla ya tukio la kufunga goli kulikuwa na tukio la usukumizwaji wa Shomari Kapombe. Kwa yeye jinsi ambavyo ameona.
Nadhani kama nitakuwa labda nimemfananisha au kama na kumbukumbu vizuri, maana sikunywa. Ubani kutana naye hapa, anatoka naye kutazama mpira hapo, lakini akasema ule refa lazima afungiwe, amekosea. Sasa nimeshindwa kuelewa kwa nini kwenye kipaza ameweza kuzungumza tofauti, lakini jana yeye mwenyewe ilimuuma. Hata baadhi ya tuti za viongozi na ambao wanasema wao wakijinasibu ni wanachama wa Simba kina John Heche wamelalamika, wanasema wanataka kuona ushindi wa jasho, ushindi wa halali, sio namna hii wanavunja morale ya vijana. Hata vijana wanaopenda mpira leo ndio maana wanataka zinakuwa ndoto tunazosema sasa, ambazo ndoto wanataka kuwa nazo mateja kwamba wao wafike tu Simba na Yanga, then baada ya pale nguvu zote zinakwisha. Hili ni tatizo kwa sababu kijana sasa amekisha kuwa Geita, lakini nataka nifike pale Yanga au nifike pale Simba, ndoto zinaishia hapo. Tizama vijana jana walivyokuwa wanacheza mpira wa nguvu, wamenitoa jasho mimi Dar es Salaam wale. Mimi nakubali, lakini mimi nasema hivi kwa safari hii na kwa msimu nazungumza kabisa na kwa mahaba na kwa uwezo, hakuna timu inaweza kumzuia Simba yani Yanga safari kushika ubingwa.
Kwa hiyo swala marefu umeachana nalo kwanza, sasa hivi ni Yanga.
Mimi nimezungumzia hivyo kwa sababu nasema hivi sisi tushazoea. Unafahamu miaka yote minne ndio maana nazungumza hivyo kwa sababu sisi Yanga tushazoea, tushachana na swala hilo. Wanasema tu mjini siku hizi wana msemo wao, tushatoka huko. Na hatutaki sasa hivi kuzungumzia marefa, sisi tushatoka huko. Wanaozungumzia marefa watazungumza wao wenyewe pale. Hili ni tatizo la uongozi wa kiutawala na usimamizi. Mwenyekiti amekwenda mbali zaidi kwa kusema kwamba angefungwa miaka 30. Unajua faini 500,000 unafungiwa mechi mbili, mechi tatu. Ameshasema hivyo. Yeye kasema kwamba wanaweza wakatokea watu wa Simba wakaenda wakajichangisha wakamtolea ile faini. Hata namna hiyo hii inawezekana pia, lakini hatuna ushahidi nalo. Ni jambo la kifikra tu kwamba sisi ndio tumeshazoea hivyo kwamba timu kubwa ni Simba na Yanga, labda ndio wanafanya hivyo. No, inakuja kwa sababu ya kuwa na wingi wa wanachama, kwa linapotokea jambo lote la kimchango au la kimkakati lazima litafanikiwa tu kwa sababu tuna watu.
Kwanza kuhusu marefari, kuna vitu kama viwili au vitatu ambao kwa mtazamo wangu mi naona. Kwanza ni teknolojia, afu pili ni mapenzi ya refa labda kwa timu, tatu ni umakini. Kwa hiyo ukiongelea kama tukio la jana, mi naweza nikazum hapo hapo, siwezi kusema kwamba refa akabeba au labda akapewa hela. Pale ninachoona mimi kwa mtazamo wangu ni teknolojia. Refa alikuwa amesimama sehemu gani na tukio limefanyika sehemu gani. Yule Kapombe Kitendo cha kuguswa hata kabla ya mpira ikawa ni advantage, kajiachia, kamdanganya refa, tukio ikakubalika. Na ni vitu ambao vipo duniani pote. Wenzetu waliotangulia wazungu wakajiongeza wakaweka VAR. Kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sisi kikubwa, labda TFF waamue kuweka kitu kama VAR TV ambayo tukio ikitokea kama ile tata wanahakikisha kusogea, kuhakikisha kujiridhisha ndio watoe maamuzi. Otherwise teknolojia itatumiza pia, na baadhi ya marefa kwa mapenzi yao kwa timu fulani pia itatumiza. Kwa hiyo mimi sitaki kufocus kwamba refa alipewa hela au kuna kitu kimefanyika. Mimi nipo kwenye teknolojia, umakini pia kwa asilimia chache sana kwenye mapenzi ya refa na timu.
Bwana Oswald, shabiki wa Simba Sports, unaionaje hiyo mechi?
Hii mechi mimi naona kwamba ni nyepesi tu, wala sio ngumu kama wanavyofikiria wapenzi wa Yanga. Sisi upande wa Simba tunaona ni mechi tu nyepesi tu, ili mradi wakichezesha fair, kwa sababu wakichezesha fair pale pale, kusio kuna makando kando, kwa sababu wanavyoangalia wasema Simba anasuasua. Simba asuasui, bali ana mechi za kimataifa ambayo anacheza. Mwenendo juzi tu kwamba hapa anapokandamiza mtu, amekandamiza mtu goli 3. Sasa akarudi kwenye mechi kama hizi za timu hizi ndogo, muona jinsi walikuwa anakamia kwamba huyu tuone kwamba nini. Sasa sisi tumejipanga, tuko vizuri. Tunachokiomba, tuomba refari awe fair. Panapobidi tarehe 11 waweke waongeze marefari zaidi, au hata kama 6, ili kwamba waweze kuwa watoto na lazima Yanga wanakaa bila makandokano, Yanga wanafungwa.
Wao wangapi sasa?
Mimi mechi ya Simba na Yanga huwa naiheshimu sana kuliko mechi yoyote ile. Sababu mechi ina temper fulani na kila mtu anafikiria kitu kingine. Chochote kinaweza kutokea. Huwezi kuwa na majibu mechi ya Simba na Yanga kabla dakika 90 hata siku moja. Kama umekimbia ukiwa mdogo kwenye mipira ya ndimu, umecheza, unajua mpira. Mechi ya Simba na Yanga huwa haina majibu kabla dakika 90. Chochote kinaweza kutokea. Yanga iwe nzuri, Simba iwe nzuri, Yanga iwe mbaya au vinginevyo. Hauwezi kuwa na majibu kabla dakika 90. Na issue ya waamuzi ni vizuri wakawa na hofu ya Mungu pia, kwa sababu sisi tunahitaji furaha, eh? Hatuhitaji wao wajifurahishe wao, watufurahishe na sisi pia. Wakiwa fair, mpira unaweza kuwa mzuri zaidi.
Kwa hiyo wakiwa fair mpira unaweza kuwa mzuri.
Unaweza kuwa mzuri zaidi, watauharibu wao. Watauharibu. Na kama alivyosema mwenyekiti, wakiharibu wao na sisi tutakuwa tunawaharibu. Sasa wafanye fair, wacheze mpira vizuri, wawe na hofu ya Mungu ili na sisi tuwe na furaha. Tukifurahi na wao watapata baraka pia.
Bwana waamuzi, mkichezesha mkiharibu na nyinyi mtaharibiwa, kutoka kwa maneno kutoka kwa washabiki wa Yanga Afrika. Bado niko na washabiki wa Yanga wengine katikati, kuna washabiki wa Simba vile vile, nao watazungumza ya kwao. Tarehe 11 Lupaso kwa Mkapa pale. Una neno gani au una kitu gani ambacho unakiona kabisa kwamba pale kitaenda kutokea siku hiyo?
Yani kwanza ndugu yangu nataka niwafahamishe hawa makolo wajue kabisa hii ni Yanga Afrika. Na hakuna sofahamu, hakuna sofahamu. Mimi nasema hii hata kabla ya Beijing, na si kwamba ni kashfa, lakini nataka nieleze ukweli. Hata Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanamke bwana kwanza. Mwenyezi Mungu aliumba mwanaume. Si ndivyo? Kisha mwanamke akatoka katika mbavu mbili za mwanaume. Ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa Yanga, kamtoa mwanamke Simba katika mbavu zake mbili. Sasa ndio tumeanzisha wenyewe wale. Mshafahamu? Haya mambo watakiwa tukiwafahamu. Tarehe 11 mapema mjomba, Simba anakufa mbili. Utakuja kunitafuta hapa. Mimi naitwa Bwana Haji, nishakwambia. Naitwa tena Bwana Haji nakwambia. Simba anakufa mbili kweupe. Hiyo mbuzi anakula nyasi. Hawa makolo si hawezi kutusumbua hata kidogo, kwa sababu mimi na jeuri kweli kweli safari hii. Umeshafahamu? Wewe umeshaona nyanda lile. Afu na mzee wa kazi chafu. Unamjua mzee wa kazi chafu? Na yani kibanga hapana tia, yani kibanga na tia Aucho, na tia Feitoto, Faisal Feitoto, au sio? Wewe mwenyewe unajua mtu anapiga sex football yule pale. Au sio? Wenyewe wanaita Spanish football. Yani Yanga sasa hivi wananyumbulika, Yanga laini. Sasa hivi Simba niambie kama goli la pili jana alipigwa yule mtoto mnasema wao si ndo Tanzania wani. Hebu niambie ile goli alipigwa la pili na Geita. Hebu niambie ile goli alipigwa la pili na Geita. Na free kick master pale Saido Mtibazokiza, mtu mbadi. Hebu niambie angalau unatoka wapi? Kumbuka amepona ule beki yangu Yasini.
Ambaye
Nyie mnaita si left foot magician, si kutoka wapi? Ule ndo left foot magician. Alafu mshanela ule ndo anapiga nini mnaita kung fu nini? Kung fu football. Ule mtoto anauchukulia huku juu, anautia hapa kwenye kidari, anasogeza kama anasogeza kinyago kwenye meza. Wepesi bwana Makolo. Mimi ndo nakwambia hii ndo Yanga Afrika.
ila wana
Usipoteze pumzi mjomba, nakwambia ndo Yanga Afrika mapema. Mimi nishakwambiaje kwenye swala marefa, mimi nazungumza. Wana uongozi wao, sisi tunataka tutadili nao ule. Hatuwezi kumfuata refari nyumbani kwake wala simpuzi zote nyumbani kwake. Sisi tutadili nao viongozi wao. Wewe unajua Yanga tulivyomtoa mzee nani pale mchunga nyumbani, anapigiwa simu kwa bwana wako nje. Kajizuru kwa juu kwa juu. Si Yanga Afrika, si ndo wananchi na si ndo wenye nchi. Mimi ndo nakufahamisha hivyo.
Ukiona huyu mzee amesema hapa Yanga tupo wengi, na wewe mwenyewe ukifanya takwimu ukihesabu hapa Yanga tuko wengi ni kwa sababu hii ndio timu ya wananchi. Ushafahamu? Hata ukiuza Yanga ndio imezaliwa kabla Chama cha Mapinduzi.
Yanga hiyo.
Yanga imezaliwa kabla Chama cha Mapinduzi, wewe ufahamu, utasikia Yanga CCM CCM CCM. Hao ndio mashabiki makolo ambao hawana elimu. Na mimi nakuanza most of fans wa Simba kwa sababu wengi wanapiga roba. Na ndio maana mechi ya siku ya Simba na Yanga kaangalia pale watu wengi wanapiga roba ni watu wa Simba. Wanakwenda kupiga piga watu roba pale. Mimi nakueleza hawa makolo hawana kitu chochote. Mpira unapigwa Yanga.
Lakini Pablo ameingia ana tiktaka.
Sasa mjomba wewe wanakuja kudanganywa, umeleta kocha kutoka Afghanistan huko, mechi ya mwisho kapigwa 6 kafukuzwa. Umemtoa kule kuja kutuambia katoka eti Spain, Spain tu Bunju. Bwana, vitu vingine havihitaji elimu bwana. Vitu vingine vipo wazi, havihitaji elimu. Ule kocha ametoka Afghanistan, game ya mwisho amepigwa goli 6 kule, anakuja hapa mnamchukua mnasema katoka. Eh bwana, yule mwindi aisee rafiki yangu.
Hizo za ndani kabisa hizo.
Mjomba, hizi za chini ya carpet nakwambia chupi chupi tu ndo kama anavyosema ndugu yangu. Hiyo Yanga inajulikana babu. Hiyo Yanga inajulikana. Zile rangi sio kwanza unatakiwa ujue pia Yanga Afrika ina vitu vingi. Zile rangi unajua zinasimamia nini? Watu hawafahamu na kuja tuna timu zao hizi za rangi ajabu za wafanyakazi wa wadosi. Mimi nakwambia ile Yanga Afrika zile rangi mbili zinasimamia. Unafahamu kijani kinasimamia misitu. Sisi tunaamini kila kilichokopo kwenye msitu. Kinasimamia msitu na mazao kijani ile. Njano inasimamia madini. Unafahamu Yanga Afrika. Na bendera ya kwanza ya kuombea uhuru nchini kwa ni Yanga Afrika.
Ndio bendera ya kwanza.
Na harakati za kutafuta uhuru wa nchi zilifanyikia pale. Sasa Yanga ina historia kubwa ukiachana na masuala ya mpira tu. Yanga tuko vizuri vitengo vyote. Mimi ndo nakueleza Simba hawana historia yote. Mimi ni chama na Simba yote anaweza kuzungumza na mimi hapa sasa hivi mjomba. Mimi bwana, mimi kwanza nina msingi, nina mitaji mingi. Mimi nina mitaji ya watoto wa kike, nitamuozesha fara yote hapa. Kolo lote la Simba kama ana uwezo wa kuweza kunipa historia ya Simba hapa.
Sogea huyo hapa huyo. Yupo hapa, subiri. Anasemaje? Ana watoto wa kike. Atakuozesha. Kwa watoto wamesikia hapa. Historia ya Simba anasema kwamba mmetoka ubavuni kwao, nyinyi ndio wamewaendesha, yani nyinyi ndio wamewa-inspire nyinyi kuandaa timu na vitu kama hivyo. Ni ya kweli?
Anachotaka kuongea kumwambia huyu jamaa Tantalila apunguze Tantalila. Sisi watu wa Simba mara nyingi hatuongeleagi mpira mdomoni, tunafanya vitendo. Unajua huwa anaishi na historia kwamba babu alikuwa, sasa hivi hana. Alikuwa na nyumba 10, sasa hivi hana. Sasa usiongelee historia, ongelea kitu ambacho kinafanyika kwa wakati huo. Simba sasa hivi ni timu fulani kubwa ambayo inatazamika. Unapoongelea timu kubwa Afrika, utahitaji mojawapo na Simba Sports. Ukitaja timu 30 Afrika bora, timu nzuri, Yanga umkuti pale kwenye 30 hayupo kabisa, hayupo. Simba utaikuta kwenye nafasi ya 13, 12, 11, 10. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ukisikia mtu anaongelea kwamba Yanga alikuwa, mkubalia alikuwa, lakini sasa hivi ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiongelea kama tarehe 11, mimi sitaki kusema kwamba tutashinda ngapi au Yanga atashinda ngapi, mpira unadunda. Lakini nachoshauri kwamba waweke utaratibu wa TV kama VAR, kwa sababu ile mechi ni ngumu, mechi ina vitu vingi. Waweke utaratibu wa kitu kama VAR ili mradi mpira uchezwe inavyotakiwa.
Hii ya kumalizia. Tarehe 11 kama shabiki wa Simba hapa, naye shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Shabiki wa Simba anataka asimame kama Pablo, na shabiki wa Yanga anataka asimame kama Nabi. Nataka kikosi chao sasa ili nione tarehe 11, je, ni kweli watatoka na ushindi au vipi? Mimi naanza na mwenyeji kwa sababu mwenyeji ni Simba Sports, si ndio? Nianze na mwenyeji. Bwana, mimi nataka kikosi chako.
Bwana, kikosi changu ambacho kitamharibia mtu cha mauaji.
Hiko kitakuwa kikosi cha mauaji sasa.
Namba moja kama kawaida naanza na kipa wangu wa taifa, wa klabu na taifa, Super Air Manula. Namba moja hiyo. Namba mbili nitampa mwenye nafasi yake klabu na taifa, Kapombe. Namba tatu narudi kwa huyo mtoto Shabalala, mtu hatari, yule panga pangua. Namba 4 nitachagua pale. Nitamweka namba 4, nitamweka kama kawaida, nitamweka Onyango. Namba 5 ataka Kennedy au Inonga, nitachagua sio, nitaamua na nani aanze, nitaangalia upepo.
Chagua hapa sasa hivi ndio umechagua, unachagua sasa hivi hapa.
Mimi nitamweka Kennedy Juma. Namba 6 ataka Ruanga. Namba 7 nitamweka ataka Morrison. Namba 8 ataka Mkude. Mkude. Namba 9 nitaanza na Boko, sababu atakuwa Kagere. Namba 10 nitamweka mtoto Sako, hatari. Hatari.
11.
11 nitaweka Dilunga. Hapo mtu atoki tena, nakufa nyingi vizuri.
Hiyo left foot magician nje hiyo.
Yule no, pale pale tutaangalia na upepo. Yule bwana na namba 10 atakaa Bwalya. I'm sorry, so Sako.
Sio Sako tena.
Namba 10 atakaa Bwalya. Bwalya ndo team maker yule.
Sasa mbona ulimwacha nje? Yaani wewe ndio Pablo kumwacha
Bwana we. Yaani ukiona wachezaji wengi, sikiliza, ukiona wachezaji wengi afu wote sumu. Wote sumu. Kuna muda unakaa unachukua unaweka unatoa unaweka unawaza yani mweke nani?
Inajulikana kabisa namba 1 anakaa pale Mdaka Mishale Diara, inafahamika. Anakuja simama Kibwana Shomari, hapa natia Jobu, natia BNM Bakari Nondo Mwamnyeto, umeshafahamu? Mzee wa kazi chafu anakaa hapa. Yaani Kibangala. Umeshanielewa? Juu yake anakuja anasimama Tonombe ndo anaanza.
Hiyo unaanza tunope mkoko.
Naanza Tonombe Mukoko, teacher. Ana kazi yake, nafikiri juzi mliona aliifanya kule Mbeya, alikuwa ameona vijana wanakuja sana za kitimu, akala piga ndefu tu, akala wakapotea wale. Kwa kama unajua mpira, akishasimama Tonombe Mukoko, huku pembeni natia nani mwenyekiti huyu? Huku pembeni natia huyu anasimama Feitoto. Feitoto anakuja anasimama Faisal mtoto anasimama na Fiston Mayele, unamjua? Unamjua Fiston Mayele? Wewe unamjua na Geita ameshashtaki, amepeleka mashtaka yao kwa Fiston Mayele. Shule anakuja hukumu anakuja kuitwa tarehe 11 pale. Nadhani nimemaliza kikosi, au sijamaliza?
Bado 11.
Bado 11, kwani nimetaja ngapi hao?
Umetaja wengi ndugu yangu, hebu malizia na 11 kwanza. Jesus Moloko.
Sijamaliza kwa 11 vipi? Sasa winga ndio nataja kulia huku tunasimama Morocco. Si ndio ilikuwa sijataja, huku sishataja. Nani? Saido Ntibazonkiza hiyo ni super sub, unaijua free kick master, huyo ni super sub.
Hiyo Aucho naye anasubiri nje.
Aucho anasubiri au anakuja kumaliza game ndio kwamba mimi nina vikosi vitatu. Mimi nina vikosi vitatu, na vikosi vya kucheza ndondo, na vikosi vya kuja kucheza ligi yenu, na vikosi vya kucheza hivyo. Yaani mimi nishatoka kwa hawa, mimi sasa hivi mimi dabi yangu sasa hivi nacheza na Azam. Ndio maana nimesemaje, hizo super sub na anapiga Saido Ntibazonkiza free kick master, anaingia Aucho midfield ya dunia, wenyewe wanamjua. Wenyewe wanamjua fundi wa mpira. Wenyewe wanamjua Aucho, wanamzungumzia, wanamtaja wenyewe kila siku wanasema Aucho alikuwa yuko wapi. Tukiwa kweli ninavyosema mwenyekiti na tukizungumza kwenye ukweli, kwenye kikosi hicho, hebu niambie Simba anatokea wapi? Sasa yule anasema hivi, Simba wengi ni wazimu kama jamaa yangu mmoja anaitwa Baba Koku. Mimi nakueleza ni wenda wazimu au ni wenda wazimu, na ndio maana anaenda kupimwa akili wale wenzao. Makolo, mimi nakueleza makolo. Tunazungumza tena hapa, wamesema hawataki historia. Wamesema hawataki historia. Tunarudi tena mule mule. Simba kama wao ni bora waulize shatufunga Simba na ngapi? Alafu sisi hatujawahi kukimbia, wao washakimbia. Unajua wao wameshakimbia. Sasa hivi wamesema wako geto wanatusikilizia sisi. Lakini wao walishafika geto kuchungulia tu wakatoka nduki. Hawakurudi.
Ujue kwamba Simba ndo timu ambayo ni tajiri na timu ambayo kama unakumbuka ndio ambayo ilianza kucheza ikiwa amevaa viatu, ikiwa amevaa jezi.
Mimi nakueleza wewe kama pia ulikuwa fahamu. Sisi ukisema masuala ya viatu ndio maana akasema timu hii ilianzishwa kwa hila na ghilba za wazee ambao wako pale ndani Yanga, baada ya kuona kwamba wao kuna mambo na nafasi hawazipati, wao tukaanzisha sisi wenyewe mabenchi na timu tukapa, kwa sababu kwanza kwa tuna mpinzani, ili tuifanye iwe timu mbili na mweze tuje kuanza kupata challenge. Baada ya hapo mkaja mkaanza kuingiza Wahindi na Waarabu, ndio wakuleta zile mnaita nini, wanaita nini, Raizoni sijui na ndio mkaanza kucheza nazo, mshafahamu. Lakini si Yanga Afrika, sisi ndio kwa timu ambayo tunakipiga. Nisikize nikufahamishe, ndio tunaanza kuvaa hivyo viatu, tunasema hela kuvaa suti na kupanda ndege. Timu ya kwanza ni Yanga Afrika. Bena kwanza, ndio maana nimekuambia historia pia nchi hii na uhuru wa nchi umeanzia pale. Wewe ufahamu mzee wangu. Sasa huu unakuwa uzee wa vipi ambao una busara wala una elimu hiyo? Kwa hiyo mimi nachokueleza bana, kwa kifupi mimi nakuelezeni, makolo wamekwisha. Hapa msipoteze muda, tusipoteze kalori zetu kuumiza nguvu zetu. Makolo wamekwisha, tarehe 11 hatoki mtu.
Mimi bwana kwa jina naitwa Ali bin Said alimaarufu Masimba. Nilikuwa nyanda kuanzia Sunderland. Unaona? Mpaka 75 nikaacha mpira, nilifyatuka bega. Lakini tusilete unazi. Unaona bwana? Mpira ulikuwa unapigwa wakati huo, sio sasa hivi. Kwa hiyo Yanga ndio walianza kuzaliwa. Unaona? Wakafuata Simba. Lakini Yanga huyu bwana alikuwa anasema kwamba wamepanda ndege 76, sio sawa. Yanga wamepanda 71, 71 Yanga wamepanda ndege wamekwenda kucheza na Asante Kotoko Ghana. Unaona bwana?
Kwa hiyo hiyo ndio mara ya kwanza wao wanapanda.
Wao ndo wanakwenda
Na suti juu.
hapana.
Hawakuvaa suti.
Wamevaa kaunda suti, sio suti.
Bwana, kutoka hapa kijiwe cha Komana Mboka leo tunamaliza kwa design hii. Kijiwe kimeenda kimekaa chini, mwisho kimesimama na watu wametoa historia zao na tumeona kwamba mwaka 1970 Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuvaa suti na kupanda ndege kwenda nje huko. Tarehe 11 Disemba ni siku ambayo wanaenda kukutana Simba dhidi ya Yanga. Nani ambaye ataibuka na ushindi, nani ambaye ataibuka mwisho kucheka? Yote kwa yote tutakutana pale pale Lupaso kwa Mkapa. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Pita katika kurasa yangu wa Instagram utaona Mkemia_TZA, ni follow mimi nitakufollow back. Paka wakati mwingine. Ciao.